Chai bado sana, maana muda unakimbia kweli leo.
Samahani mume wangu, leo sijaandaa chai maana juzi na jana nimekukaribisha lakini hukutaka kusogea kabisa mezani.
Kazi yako humu ndani iliyobaki ni kuchati tu na huyo mwanamume wako uliyemnogesha, si ndio?
Sio hivyo mume wangu, hata mimi simfahamu, ni alikosea namba tu.
Ah. Alikosea namba, si ndio?
Mapenzi kichaka tunazungukana, nakupenda sana, kumbe unanidanganya. Nakuamini na nakupa siri zangu unitunzie, kumbe nakupa tiketi ya siri zangu uzitangazie. Ule msemo wa umzani asiye ndiye huyo ulomkabidhi moyo wa ulinda na uchoma huyo huyo MkunaKisogo anakukuna kisogo yo Mkuna Kisogo ah. Umewahi fikiria ama kujua kuhusu binadamu, kujua nani mwema nani mbaya? Wengi tunaishi nao, ndugu marafiki, kumbe si wema. Tunakula nao, kumbe wakishiba wanatung'ong'a. Ule msemo wa umzani asiye ndiye huyo ulomkabidhi moyo aulinda na uchoma huyo huyo MkunaKisogo anakukuna kisogo yo Mkuna Kisogo.
Shemeji, samahani sana kwa usumbufu. Najua sasa hivi ungekuwa unaendelea na kazi zako za kila siku, ila nimekuita hapa, nahitaji msaada wako.
Niambie, ni aina gani ya msaada unahitaji kutoka kwangu?
Najua wewe ni rafiki wa karibu sana na mke wangu, na ni urafiki wa kipekee kabisa. Nahitaji kumjua nani anayetoka na mke wangu.
Sijakuelewa Shem, unamaanisha nini?
Kumekuwa na mabadiliko ndani ya ndoa yetu kwa hizi siku chache, kwani kila kukicha amekuwa akitumiwa jumbe za mahaba na nikihoji naambiwa ni wrong number.
Mbona kama ni mtego huu? Najibu nini sasa hapa?
Shemeji yangu, kwanza pole. Mi naomba nikushauri kitu. Usimfikirie vibaya na kumhukumu pasipokuwa na ushahidi. Pengine ungelichunguza kwanza. Na kingine, mimi sijawahi kumuona na ukaribu na mwanaume yeyote zaidi yako.
Mastwanda, naomba uwe undercover kwa muda, na nimekuandalia fungu nono kwa ajili ya hii kazi.
Umewahi fikiria ama kujua kuhusu binadamu, Kujua nani mwema nani mbaya. Wengi tunaishi nao, ndugu marafiki, kumbe si wema. Tunakula nao, kumbe wakishiba wanatung'ong'a. Ule msemo wa umzani asiye ndiye huyo ulomkabidhi moyo aulinda na uchoma huyo huyo. Mkuna kisogo anakukuna kisogo huyo.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Ah, mama.
Karibu.
Sio mama.
Marahaba baba.
Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri, lakini kuna matatizo.
Ni matatizo gani hayo mama?
Mama yangu amepotea. Hii ni siku ya pili. Nimetafuta kila sehemu, sijafanikiwa kumpata.
Okay. Na hicho ndicho kilichonileta hapa. Hicho ndicho ambacho kimenileta hapa. Na napiga piga hapa. Niachana naye kwanza. Mama, hiki ndicho ambacho kimenileta hapa. Maana yake kuna dondoo najisikia sana kwa watu wanazungumza zungumza hizo habari, lakini sina uhakika nazo. Ndio maana nimekuja hapa kuja kuchukua ukweli wa jambo hilo.
Ni kweli mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mama yangu kapotea. Sijui unanisaidiaje kama mwenyekiti wangu.
Lakini wakati mwingine mnapopatwa na tatizo kama hili, lazima ushirikishe uongozi wa serikali za mitaa, maana ndio maana zikiwepo serikali za mitaa, hii ni kazi yake. Hivyo basi tutalifanyia kazi kama serikali za mitaa na mama atapatikana, wala usijali kuhusu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Halo. Amesema nakuja ofisini. Okay, nakuja sasa hivi dakika chache tu. Aya. Mama, ngoja nikuache. Maana mtendaji anakuja pale ofisini. Nadhani hili nitaliweka mezani kama hoja kwa mtendaji. Tuone pinafanyaje. Sawa mama.
Sawa,
Aya mama, mimi natoka. Aya.
Mwanangu Shimadege, nimekuita nikaona maongezi ya kina leo kutokana na yale ninayosikia kwa huyu jamaa yako kwamba tabia aliyokuwa nayo jamaa yako haifurahishi. Amekuwa mzinzi kwa mabinti wa watu mpaka wake za watu, lakini wewe ndio umekuwa jamaa yako wa karibu. Hivi unategemea nini? Utajifunza nini juu ya huyo jamaa yako? Mimi kama mzazi wako, kwa kweli vitu kama hivyo havinifurahishi hata kidogo. Ndio maana nimeona mwanangu nikuite ukae chini nikueleze. Endapo utashindwa kusikiza haya ninayokushauri mwanangu, kwa kweli yatakayokupata au maamuzi nitakayoyachukua juu yako kama baba yako, kwa kweli yatakuwa ya ajabu sana. Huyu Chiza sio mtu mzuri kwako hata kidogo.
Atakudanganya kwa mambo mengi, lakini iko siku wanasema Waswahili kwamba sikio halipiti kichwa. Wewe ni sikio tu kwangu. Achana na urafiki mbaya. Endapo na kuonya leo ni ya mwisho. Kwa kweli nimeshakushauri mara nyingi, lakini ni ya mwisho kabisa. Kwa hiyo nitakapofanya maamuzi mengine tofauti, naomba nisilaumiwe. Mwanangu, nakupenda sana, naomba ujirudi.
Mimi baba nimekuelewa, ila tuseme kwamba hivi baba, unajua sometime wanasemaga mazoea hujenga tabia. Mimi nimemzoea yule ndo jamaa yangu na yale ndo mapungufu yake, na mimi sio kwamba huwa simuonyi, mara kwa mara tu huwa ninamuonya. Kama ulivyosema mzee wangu, mimi ni nani? Nimekuelewa baba yangu, mimi nitajaribu kukaa mbali naye.
Kwa kuwa unaonyesha hali fulani ya kunisikia mimi baba yako. Chiza yule ni jamaa yako tu, lakini elewa, yatakayo kupata kule mwenye kuyamaliza ni mimi. Yule hatakuwa na msaada wowote ule. Mwanangu, wanasema hivi Waswahili, mchuma janga hula na wakwao. Naomba ubadilike, muepuke taratibu taratibu. Najua kweli mazoea yanaleta shida, lakini muepuke taratibu taratibu, hatimaye hiyo hali itafanya nini? Itaisha, ili urudi kwenye jamii iliyo bora.
Basi sawa baba yangu, haina shida.
Yaani kumbe ni wewe unayekaa na kuharibu ndoa yangu. Lakini wewe si rafiki wa mume wangu na mnafanya kazi sehemu moja.
Unakuja na mambo ya kipumbavu kama haya.
Relax basi. Sawa, tunafanya kazi ofisini na urafiki wetu umeunganishwa na kazi. Yule mimi simfahamu yule, japo tumekutania kazini tu. Kwa hiyo urafiki wa kipumbavu usisababishe tukashindwa kufanya vitu vya msingi. Unajua? So please kubaliana na mimi. Nakupenda.
Kaka, naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Naomba iwe mara ya mwisho kuona meseji zako, kunipigia simu zako, na ukiendelea nitamwambia mume wangu.
Wewe lazima uingie kwenye mtego. Niwezi ukafeli hivi.
Shamaliza kazi yako sasa. Naona kazi ulionipa ndo hii hapa. Shamaliza kupiga picha, picha ndo hizi.
Yeah, picha nzuri, picha nzuri zimetoka vizuri. Safi sana. Regina.
Mm.
Yaani unajua umetisha sana. Yaani kwa hapa wewe ni mwanamke na nusu.
Mm. Eh, kweli.
Yeah. Samia na kuzidi kidogo sana.
Acha basi.
Sasa nitumie WhatsApp.
Mhm. Sawa kaka, hamna shida.
Tuma WhatsApp chapo, pesa yako imeshaingia tayari.
Sawa, hamna shida.
Fanya hivyo.
Mhm.
See.
Ule msemo wa umzani asiye ndiye huyo ulomkabidhi moyo wa ulinda na uchoma huyo huyo.
Mkuna Kisogo.
Mama, shikamoo.
Baba za asubuhi.
Salama kabisa mamangu, za hapa?
Nzuri, za huko nyumbani?
Sisi tunamshukuru Mungu mama.
Eh.
Ah, samani mama.
Bila samani.
Mimi nilikuwa namuulizia huyu rafiki yangu huyu Shimadege, sijui nimemkuta.
Shimadege hayupo. Ametumwa na baba yake bondeni.
Ah.
Eh.
Ah, basi sawa, mimi sina mengi mamangu. Akija utamwambia rafiki yako alipita hapa.
Sawa, tarudi hata baadaye sasa utamkuta.
Haya mama, asubuhi njema.
Haya, asante sana.
Haya mama.
Eh.
Umewahi fikiria ama kujua kuhusu binadamu, kujua nani mwema nani mbaya? Wengi tunaishi nao, ndugu, Fiki kumbe si wema, tunakula nao kumbe wakishiba wanatung'ong'a. Ule msemo wa umzani asiye ndiye huyo ulomkabidhi moyo aulinda na uchoma huyo huyo Mkuna Kisogo.
Asante. Natumaini tutapata kila kitu kama jinsi tulivyoona kwenye tangazo, si ndio?
Ndiyo, karibuni sana. Hapa ndio Febilo Fashion. Tunauza nguo za aina zote. Kuna nguo za kiume, kuna nguo za kike, nguo za watoto pia, kuna sendo, kuna raba, kuna saa, kofia, mikanda, aina zote unapata hapa. Kwa karibuni sana.
Sawa, nimekuja na ndugu zangu hapa, kuna tukio ambalo tunaenda kuhudhuria. Sasa nataka wapendeze kabisa, ili mradi tukifika kwenye hilo tukio tuangaliwe sisi tu. Kuhusu mimi usijali, unyama wangu ndo kama hivi unavyoona, na mzigo hapa upo wa kutosha, lazima ubaki hapa. So waelekeze vijana hapa, nani Kapelo, Kitonga, angalieni sehemu yoyote ambapo unaona nikitinga itapendeza. Kuhusu gharama usijali, nimejipanga, mzigo upo wa kutosha. Kasi kwenu. Okay, sasa hapa naomba mjumulishe hesabu vizuri, tujue nadaiwa kiasi gani ili tuweze kukilia mambo mengine yaendelee.
Ni 505,000.
Basi nadhani madam hapa angetupatia mzigo moja kwa moja kwa ajili ya kupaki tuondoke zetu.
Lakini pia tunafanya delivery. Unaweza ukatupatia anwani tukakupelekea mpaka mahali ulipo.
Mimi hizo sio shida zangu, ili mradi kama nimefika hapa tutabeba wenyewe. Pesa yenu iko humu na iko zaidi ya hiyo 505,000. Kwa hiyo unaweza ukafungua ukachukua pesa yako, itakayobaki mtatumia wenyewe. Nimependa sana huduma yenu.
Wengi tunaishi nao ndugu marafiki, kumbe si wema, tunakula nao kumbe wakishiba wanatung'ong'a. Ule msemo wa umzani asiye ndiye huyo ulomkabidhi moyo aulinda na uchoma huyo huyo Mkuna Kisogo anakukuna kisogo yo Mkuna Kisogo anakukuna kisogo mapenzi kichaka tunazungukana nakupenda sana kumbe unanidanganya. Nakuamini na nakupa siri zangu unitunzie, kumbe nakupa tiketi ya siri zangu uzitangazie. Ule msemo wa umzani asiye ndiye huyo ulomkabidhi moyo wa ulinda na uchoma huyo huyo Mkuna Kisogo anakukuna kisogo yo Mkuna Kisogo anakukuna kisogo.